Imeshindikana.
Ndio.
Kuna mahali Elikana alienda kwa mganga?
Mm-mm.
Kuna mahali Elikana alienda kwa ombezi?
Hapana.
Kuna mahali Elikana alienda mahali?
Hapana.
Elikana alienda wapi?
Madhabahuni, mbele za Bwana.
Mbele za Bwana
Ndio.
na kumtolea Bwana.
Ndio.
Na Ana akamlilia Bwana.
Ndio.
Na Ana pia naye akamtolea Bwana.
Ndio.
Mume wake anamtolea, Ana anamtolea. Endelea, kilichomkuta Ana sasa.
Naye Bwana akamkumbuka.
Baada ya wao kukutana, Elikana baada ya kumjua mke wake, Bwana akamkumbuka.
Ndio. 20.
Ndio.
Ikawa kwa wakati ulipotimia,
Ehe. Ikawa kwa wakati ulipotimia,
Hana akachukua mimba,
Ana akachukua mimba, akazaa mwana,
akazaa mwana, akamwita jina lake Samueli,
akamwita jina lake Samueli, akasema,
akasema, kwa maana nimemwomba Bwana.
kwa maana nimemwomba Bwana.
Basi yule mtu Elikana na nyumba yake yote wakakwea kutoa dhabihu ya mwaka kwa Bwana na kutimiza nadhiri.
Basi yule mtu Elikana na nyumba yake yote wakakwea kutoa dhabihu ya mwaka kwa mwaka. Biblia inasema ya kwamba baada ya Ana kutoka pale, Elikana akamchukua mkewe, na baada ya kumchukua mkewe, Biblia inasema ya kwamba Ana akachukua mimba. Ana alipochukua mimba, Biblia inasema ya kwamba akazaa mwana, mtoto wa kiume aitwaye Samueli. Biblia hapo mwanzo ilisema ya kwamba, Biblia hapo mwanzo, Ana Elikana alimwambia ya kwamba upe Ana, upe mtoto wa kiume. Biblia inasema ya kwamba Elikana akachagua, akasema ya kwamba hey, ukampe mwana Ana, ukampe mtoto wa kiume. Bwana.